Bado wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tuende kujifunza kuhusu ngono zembe. Wengi tumekuwa tukisikiliza makala mbalimbali au tukisoma jarida mbalimbali au kusikia kwenye vyombo vya habari kuhusu neno ngono zembe, lakini wengine tuna uelewa tu wa juu juu, tunahisi ni hivi na ni hivi. Leo nataka nikuondoe shaka, nikufundishe kiundani kabisa kuhusu ngono zembe. Ngono zembe ni nini? Ngono zembe ni ngono ambayo hufanywa na mtu bila kuchukua tahadhari dhidi ya afya ya uzazi na mabadiliko ya mwili wake au wa mwenziwe anashiriki naye ngono. Na mara nyingi ngono zembe hufanywa na watu wafanyao uasherati na uzinzi, inamaanisha kwa wale ambao hawajaoa au kuolewa na washiriki ngono, na wale ambao walioa wanaofanya ngono nje ya ndoa zao, mara nyingi wanafanyaga ngono zembe. Sasa tuangalie mandhari au hali ambazo mtu akifanya basi anakuwa inajulikana kwamba amefanya ngono zembe. Kwanza, kufanya ngono bila kupima afya. Afya inamaanisha kupima magonjwa kama HIV, homa ya ini na magonjwa mengine yanayotokana na zinaa kama kaswende na kipangusa, unaona. Kwa hivyo unapofanya ngono bila kupima afya, wewe hujapima afya na huyo mwenzako unafanya naye hajapima afya, hiyo inaitwa ni ngono zembe, na mnafanya hivyo bila kutumia kinga yoyote. Kwa kama unapofanya bila kutumia kinga na mtu ambaye pia humjui, unaona, hiyo inakuwa ni ngono zembe. Vile vile kufanya ngono bila kuzingatia siku za hatari kwa kina dada. Kwa mfano unafanya ngono lakini hauzingatii, yani upo kwenye siku zako, siku zako zile ambazo unaweza kupata mimba wewe msichana, lakini unafanya ngono bila kujali kama unapofanya hivyo basi unaweza kupata mimba. Yani haujali siku zako, mwingine anakuwa hajali siku zake kama yani hazifuatilii vizuri, yeye anafanya tu bila kujali zile siku zake, basi hiyo inaitwa ngono zembe. Vile vile ni bila ni kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Unapokuwa una wapenzi zaidi ya mmoja na wote vile vile unashiriki nao ngono kwa wakati mmoja, lakini bila pia kujua afya zao, maanake unafanya ngono zembe. Sasa tuangalie ni madhara yapi ambayo yanasababishwa na ngono zembe. Kwanza ni magonjwa kama HIV, magonjwa kama ya STIs, magonjwa ya ngono kama kaswende, syphilis, ambayo ni kaswende, kisonono, kipangusa na magonjwa kama hayo, na magonjwa homa ya ini, unaona, yanasababishwa na kufanya ngono zembe. Mmoja waathirika kuambukiza wengine, kama mtu ana wapenzi wengi na ameambukizwa ugonjwa na mtu kutoka nje ya wapenzi hao. Kwa mfano mtu ana wake watatu na ana wake watatu au ana wapenzi watatu au ana wapenzi watano na wote hao hawajui afya zao, lakini anaenda mbali zaidi na anafanya ngono zembe na mtu mwingine nje ya mtandao huo wa wapenzi. Kwa akishaambukizwa kule, yeye ni rahisi kuambukiza hawa wote, unaona. Vile vile ni kuwa na mimba zisizotarajiwa. Unapofanya ngono bila kujali siku afya yako ya uzazi, we dada, we mama, hata mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Wapo pia baadhi ya wanandoa ambao wanapata watoto bila kutarajia. Kwa nini hawazingatii? Mwanamke hazingatii siku zake ambazo za kushika mimba, unaona. Yani hatarajii kupata mtoto mwaka huu, lakini anafanya ngono zembe, anafanya ngono bila kuzingatia kalenda ya siku zake zile za kwenda menstrual au za kupata mimba, unaona, anajikuta amepata mimba, unaona. Jinsi gani mtu anaweza kujikinga na ngono zembe? Kwanza ni kujali afya ya uzazi, afya ya uzazi kwa wote, mwanaume na mwanamke. Unaona, kusubiri hadi ndoa, kuwa mwaminifu na mpenzi mmoja, kujua afya ya mwenzi kabla ya kushiriki ngono. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kujikinga na ngono zembe. Ngono zembe ni noma, kaa nayo mbali. Hadi hapo nifike mwisho wa somo letu kwa leo, lakini kama una comment yoyote, naomba comment hapo chini, una swali lolote na kuna kitu ambacho umejifunza, basi andika kitu kipi ambacho umejifunza kwenye comments. Mimi hapa nusu yako MCFR, pamoja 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 sana.